Alhamdulillahi almahmudi bikulli hamdin wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa ala jami'i ummatihi min almu'minina wal muslimin ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi al-azim: wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Wapenzi watazamaji wetu, kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumekutana tena katika utaratibu wa kipindi chetu hiki. Tumezungumza na tuendelea kuzungumza, haya yote ni juu ya mwanadamu, mtu. Itakuwa inakuhusu, inanihusu, kwa sababu tunazungumzia habari za mtu. Tumeanza tukisema kwamba mtu ni milki ya Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyemuumba mtu. Tangu wakati akiwa ni Nabii Adam, imekuja mpaka watoto wake, wajukuu zake, mpaka leo. Mtu ni milki ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye khalaqal insana. Amejisifu katika sehemu nyingi za kitabu chake kitukufu kwamba yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu. Hatuna haja ya kurudia, lakini tuwakumbushana. Alipoumbwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu ametaja namna alivyomkirimu mwanadamu, heshima kubwa, busara, akili na mambo mbalimbali aliyomuumbia. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, nimewaumbia nyinyi vyote vilioko katika hii dunia. Maji ni yenu, hewa ni yenu, mchanga ni wenu, mawe ni yenu, wanyama ni wenu. Kila kitu kilioko katika dunia kimewekwa kumilikiwa na mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimtawaza mwanadamu. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Mwenyezi Mungu alipotangaza rasmi kuambia malaika kwamba mimi nataka kuweka mtawala wa dunia, ikatokea ni mwanadamu ndiye mtawala wa hii dunia. Sasa tumetambaa tambaa katika mambo mbalimbali, lakini haswa mwanadamu kufanyiwa yote haya, mwanadamu kufadhiliwa kwa mambo mbalimbali makubwa na madogo. Yeye ndiye mvaaji, yeye ndiye mvunaji, yeye ndiye mshikaji, yeye ndiye muendesha mambo ya dunia yote. Ingawa dunia imebarikiwa kuwa na baadhi ya viumbe ambavyo ni vikubwa kwa nguvu kushinda sisi, vikubwa vya umri kushinda sisi, na mambo kadha wa kadha. Research zimekwenda, mtu kama kobe aweza kuishi karne 3, 4, 5 na kadhalika. Sasa kuna viumbe vikubwa, lakini bado wenye busara ni sisi. Hata vile viumbe vikubwa kina ndovu, kina nani, sisi ndio tunavikontroli. Viumbe vikubwa kama milima mikubwa, kama majabali makubwa, ni sisi tunaonufaika. Twayachonga mawe ya majabali kwa kiasi na kwa namna tupendavyo.
Kuna nini? Kazi yake huyu binadamu atamlipa Mungu kitu gani? Haya ndiyo mambo tuliokuwa tukijadiliana katika kipindi chetu kilichopita. Bado hatujesha, tutataka fafanuzi mbali mbali za kulithibitisha hilo. Sasa jambo la kwanza lililosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa ni waniabudu mimi, wanisikize mimi. Nitakuwa na amri zangu kwao, nitakuwa na utaratibu wangu kwao, nitakuwa na yapasayo kufanywa na wao. Kwa hivi utaratibu wote huo ni kumtumikia Bwana mkubwa aliyetuumba Mwenyezi Mungu, ambaye ametuumba yeye peke yake. Kama makumbuka nikawambia, huwa alladhi Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yusawirukum, anawapa sura hizi, sura ambazo mko nazo mwapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajisifu kwamba mwanadamu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba katika umbo la kupendeza. Hapo ukisikia wapigiwa kelele, wewe ni handsome, wewe ni smart, wewe ni shujaa, wewe ni mtu uliyependeza, umkumbuke Mwenyezi Mungu haraka kwamba hayo amekufanyia yeye peke yake. Upande wa wenzetu kama watoto wa kike, ukisikia anaitwa beauty, ukisikia ameitwa wife, ukisikia ameitwa lover, yoyote yale ni mipango ambayo busara hizo zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Qur'ani yatuongezea matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, lililowaleta haswa wanadamu hapa. Na Mwenyezi Mungu asema, sikuwaumba muje hapa munipe chakula, munipe nini, mimi ndiye mtoaji wa kila riziki inayotakwa na mlaji. Kwa hivi twaingia katika mlango wa kujua shughuli zetu hapa duniani. Mwenyezi Mungu asema katika Surati Al-Bayyina, hii ni sura ya 68. Mwenyezi Mungu anasema katika sura hii ya kwamba wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin, hakuna waloamrishwa mwanadamu na Mwenyezi Mungu isipokuwa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hatumikiwi unavyofikiria kinachokutumikia. Wewe una mfanyikazi akutumikia, wewe una bodyguard akutumikia, wewe una Mwenyezi Mungu anatumikiwa kwa atakalo ufanye. Hayuko hapa kutumikiwa kwamba yeye angoja msaada wako, angoja masaji yako, angoja lolote lako, kungoja riziki yako. Mwenyezi Mungu atumikiwa kwa alivyopanga yeye. Fattaqullaha wa yuallimukumullah, nyinyi mfuateni kumwogopa Mwenyezi Mungu, atawafundisha ambalo ataka kutumikiwa. Mungu aliyetuumba, Mungu mwenye uwezo mkubwa, Mungu mwenye kumiliki kila kitu, ambaye ametuumba sisi, ni muweza wa kila jambo. Hakuwa yuko kutaka msaada wetu, hakuwa yuko kutaka riziki zetu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu yuko kutaka utiifu wetu. Man ataa Allaha wa rasulahu, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, umsikize Mwenyezi Mungu, na pia isikuletee kichwa chengine. Mwenyezi Mungu anapoamrisha taa yetu, si kwa sababu inamsaidia chochote. Usione labuda utakapomtii Mwenyezi Mungu wamuongezea cheo, wamuongezea uwezo, wamuongezea. Mwenyezi Mungu ana uwezo wake wa kudumu, Ana uwezo wake wa kupeleka atakalo, ana uwezo wake wa kuwafanyia waja wake apendalo. Kwa hivi katika kumtii Mwenyezi Mungu tusiwe na fikra ya kwamba labda Mungu wetu atasimama kuwa Mungu siku moja atarajia voti zetu. Mungu wetu atasimama kuwa mkubwa siku moja atarajia tumsaidie kazi. Hatwendi hivyo. Mwenyezi Mungu amesimama imara, Al-Hayyul Qayyum, ana uhai wa kudumu. Al-Qayyum, yuwasimama imara maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahesabiwi kwa umri kama sisi, huya miaka mingapi, huyo amfika umri gani. Mwenyezi Mungu ni Al-Hayyul Qayyum, ana uhai wa maisha. Al-Qayyum, ana nguvu na usimamizi wa maisha. Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu. Sasa analotaka kwa wanadamu, wama umiru, hawakuamrishwa lolote binadamu, illa liya'budu llaha, loamrishwa ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu, kumtakasia imani kwake Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu hana wa pili, hakuna Mungu wa pili, hakuna mshauri wa Mungu, hakuna msaidizi wa Mungu. Mwenyezi Mungu ni Mungu peke yake, afanya kazi zake peke yake na yuamrisha alitakalo peke yake. Kwa hivi hakuna aliloamrishwa mwanadamu isipokuwa amwabudu Mwenyezi Mungu. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumtumikia kwa alitakalo. Tuwe na fikra tena, si kwamba Mwenyezi Mungu anatutuma tumsaidie kazi, au anatutuma tumpe nguvu za kutawala, au anatutuma tupate kumsaidia katika la. Yeye ndiye Razak, yeye ndiye anayetoa riziki, yeye ndiye anayempa mtu nguvu, yeye ndiye anayempa mtu afya, yeye ndiye anayempa mtu matakwa ayatakayo. Matakwa yako yote uyatakayo yapita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemtukufu sana. Hunafaa, watu wawe safi, mukhlisina lahu, wawe safi katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Usikae kwa sababu hujamuona, usikae kwa sababu humfikii, usikae kwa sababu humpati, ukawa na fikra ya kumtafutia badala. Labuda huyu yuko kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kumsaidia Mungu. Labuda huyu yuko katika kufanya kazi ya utawala wa Mwenyezi Mungu. Mambo yaliyoko hapa Mwenyezi Mungu ajitegemea kikamilifu kabisa. Mwenyezi Mungu aeleza katika sura hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu aeleza ifuatayo: lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, hawakuwa wale ambao ni katika watu waliopewa vitabu, wale ambao wameingia katika ushirikina wakamuona Mungu hatoshi, au Mungu wasaidiwa na majini, au Mungu labuda ana viumbe vingine, mukapanga nyinyi namna ya kumtafutia mshirika. Ukachukua mti wako ukauchonga, ukautia sura, ukautia rangi, kisha ukauinamia kuuomba, ukausujudia kuunyenyekea. Wenda makosa kweli kweli. Uchukue chombo wewe, ukitengeze wewe, ukitie rangi wewe, ukivishie utakavyo, kisha ukiweke pahali pa heshima katika sehemu uziwezazo, ukafukizana harufu nzuri apate, kwa sababu yule ni Mungu wako.
Wateleza, wafanya makosa, wamkosea Mungu, Mwenyezi Mungu wako wamkosea vibaya sana. Katika kila anaposema nguvu zake, utawala wake, anakuambia wahdahu la sharika la, yeye yu peke yake, Mungu hana mshirika. Miti unayomchongea, madoli unaomwekea, visa mitaa unaoiwekea, hii yaitwa mitaa ni panga, hizi ni mitaa ya miungu yenu, si Mungu. Mungu hashirikiani na mtu. Na mwanadamu makosa makubwa anayofanya ni kuona kwamba yeye aweza kumtafutia Mwenyezi Mungu mshirika au badali yake. Ukawaona watu katika dunia hii, kuna watu mpaka ng'ombe wamekuwa wawaita miungu. Kuna watu katika dunia hii mpaka vyombo fulani walivyovitengeza, hutengeza vyombo vikawatisha, wakarudi wakavifanya ni Mungu. Hatuna mpango huo katika maisha ya dunia. Kwa hivi, lam yakuni alladhina kafaru, habari muhimu ni hii, nijue mimi na ujue wewe. Hakuwa wale ambao wanampinga Mungu. Leo kuna mtu anampinga, kuna watu wanampinga Mwenyezi Mungu kwa kutomjua Mungu wao nini, nani. Tumeanza kumweleza Mungu ni nani. Kuna watu wanampinga Mwenyezi Mungu kwa bahati mbaya, si kwa sababu lolote, ni kwa sababu ya ukosefu wa kumjua Mungu aheshimiwa vipi, Mungu yuaabudiwa vipi. Kuna mwanadamu kuwa na haraka, akaenda mbio akatengeza vitu vyake, akatengeza chumba chake. Kuna mtu ndani ya nyumba yake kuna kachumba fulani yuangia miguu mitupu kwenda kusujudu, kwa sababu hapo ameweka dude ambalo ye aliona litakuwa badali ya Mungu. Ni fikira dhaifu sana na ni fikira mbaya sana. Wewe, Mwenyezi Mungu ameumba mti. Mwenyezi Mungu mti amekuumbia wewe ukufae, kitanda chako, kuni zako, upepo wako, mambo kadha wa kadha. Katika vitu vilivyokutokea ufanye ni kuuchonga mti ukawa sura ya mtu au sura ya nini, ukapendezewa kwamba huyu ndiye Mungu, ukamweka pahali. Mwenyezi Mungu amekataa. Sasa kitu una lack, kitu ambacho kimekupotea ni kwamba lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale ambao wamempinga Mwenyezi Mungu na kutomtambua, min ahli alkitabi, wawe waseme wana kitabu, walmushrikina, wengine wamejitolea kuwa washirikina wazi wazi. Likimfika jambo la dharura atamuomba Mungu, lakini ikifika ataka ulinzi atatafuta vitu matata matata, atakwenda kwa watu wakumpa vitu vya matata matata, achoroe hapa, achoroe pale, achanjoe hapa, afanywe hivi, ategemea kwamba huyo aliyemfanyia hivyo ndiye Mungu ambaye atamuokoa. Watu hawatakuwa munfakin wa kutoka katika matatizo walionayo. Mwanadamu hapa duniani akitomjua Mungu wake, akitojua amri zake, akitojua alilolitaka Mwenyezi Mungu kwake, munfakin, hawatakuwa wametoka katika matatizo, wako katika vituko mbali mbali. Iangalie dunia, mwanadamu hende bila maji. Leo twangoja musimu wa maji, twangoja musimu wa chakula, twangoja musimu wa kadhalika. Mbolea si Mungu wa kukuletea chakula, ni kijisababu kilichopangwa kuupa mmea aliyoumba Mungu upate nguvu alizoziumba Mungu, kuupa ule mmea kuja vizuri na kumea vizuri. Kadhalika utakuta Wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, wafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila alichokifanya kukutumikia na kukusaidia katika maisha yako. Sasa litakalowasaidia wanadamu ni lipi? Hatta taatiyahumul bayina, mpaka kuje ufunufu wa wazi wazi. Mungu nani? Mwanadamu ni nani? Alilopewa mwanadamu kuliweza ni lipi? Alilopewa akafundishwa kwa ilmu ni lipi? Na mambo kama hayo yawe yatakuwa ni ubainifu kamili kwa kusema mwenyewe Mwenyezi Mungu hili nimeliweka kwa manufaa kadha, hili lienda kwa namna kadha. Yeye lolote lile alitakalo ni kuliambia tu kun fayakun. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu mwenye taratibu mbalimbali za maisha yako. Kwa hivi wewe kiwa humjui Mwenyezi Mungu utablanda tu, utaleta mambo yasiyojulikana. Sasa mpaka uje ule unaitwa ubainifu, bayana, neno kuwekwa wazi kwa ilmu ya kweli. Rasulun min Allahi, mpaka aje mtumishi. Mwenyezi Mungu katika wanadamu huchagua kundi fulani wakawa ni mitume wake. Neno mitume maana yake watumwa na yeye kuja kukuletea wewe likufalo katika maisha yako hapa duniani. Rasulun min Allahi, mpaka uletewe mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yatlu suhufan mutahhara, akuseme, akusomee, akufundishe vitabu vilivyo safi, havina najisi ya uongo, hakina kitabu ambacho hakina propaganda za uongo, kitabu ambacho ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyomchagua mtu mmoja katika wanadamu anayemfahamisha maneno hayo, akawapa nyinyi kuyatumia katika kazi zenu azitakazo Mwenyezi Mungu. Sasa utakuta kwa semwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe mja wa Mwenyezi Mungu, ukiangalia tu nature yako, lau wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardh, ukimuuliza tu mtu yoyote, nani aliyeumba hizi mbingu kubwa namna hii? Nani aliyeumba ardhi? Wasakhara shamsa, nani huyu aliyelifanya jua likatoka kutuletea joto la kutufaa, la kutuletea joto la kufanyia shughuli zetu. Wajaalna nahara maasha, tumefanya mchana wenye jua ndio wa kutafutia shughuli zenu. Kwa hivi Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyesakhirisha jua akaliweka kwa masaa fulani katika siku moja au kadha kadha, walqamara, na akaumba na mwezi ambao una mambo chungu nzima wa kuhusika na mambo ya maji na kuhusika na mambo ya kiardhi ambayo yatasaidia binadamu mambo mbalimbali. La yaquluna Allah, mtu yote, nani ameumba mbingu, nani ameumba ardhi, atakwambia ni Mwenyezi Mungu. Sasa fa anna yufakun, huzungushwa vipi watu kisha wakawa wamtumikia asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Wapenzi watazamaji wetu, tumefikia pahali tu pakuwa na break ndogo ili tuweze kujitayarisha mbavu zipanuke.